Hatimaye Julius Malema aahidi kusambaza silaha kwa Urusi. Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter EFF, chama cha tatu kwa ukubwa cha kisiasa nchini Afrika ya Kusini, amesema atasambaza silaha kwa Urusi kwa sababu Moscow iko katika vita na mabeberu. Katika mahojiano na shirika la habari BBC mjini Johannesburg, Julius Malema amesisitiza kuwa Afrika ya Kusini ni mshirika wa Urusi na kwamba msimamo wa serikali ya ANC wa kutojihusisha na siasa inahusu vita vya Ukraine pekee. Nitaenda zaidi urafiki na Urusi katika vita, nitaungana na Urusi na hata nitasambaza silaha kwa Urusi. Hayo ni maneno ya Julius Malema. Aidha, chama hicho cha EFF pia kinaitaka serikali ya Afrika Kusini kujiondoa katika mahakama ya kitaifa ya uhalifu ICC. Mahakama ya ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Vladimir Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, lakini Malema ameahidi kuzuia jaribio lolote la kumkamata rais huyo wa Urusi iwapo atahudhuria mkutano wa kilele cha BRICS mwezi ujao mjini Cape Town. Julius Malema ametoa maoni hayo kufuatia mzozo wa kidiplomasia ambapo balozi wa Marekani nchini Afrika Kusini alidai kuwa silaha za risasi zilipakiwa kwenye meli ya Urusi iliyotia nanga nchini humo Disemba mwaka jana, lakini serikali ya Afrika Kusini imekana kuidhinisha usafirishaji wowote wa silaha kwenda nchini Urusi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter EFF, chama cha tatu kwa ukubwa cha kisiasa nchini Afrika ya Kusini, amesema atasambaza silaha kwa Urusi kwa sababu Moscow iko katika vita na mabeberu. Na katibu mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Faraji Mnyepe akiwa na viongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wakifuatilia shughuli za bungeni jijini Dodoma, ambapo waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amewasilisha makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 huko jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Faraji Mnyepe akiwa na viongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wakifuatilia shughuli za kibunge jijini Dodoma, ambapo leo hii Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amewasilisha makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wanawake zaidi ya 30 watekwa nyara nchini Cameroon. Wapiganaji wanaotaka kujitenga katika eneo la kaskazini magharibi lenye machafuko nchini Kameruni wamewateka nyara zaidi ya wanawake 30 na kujeruhi wengine, ambapo idadi bado haijajulikana mpaka hivi sasa. Wanawake hao walitekwa nyara katika kijiji cha Big Bang karibu na mpaka wa Nigeria kwa madai ya kupinga amri ya kutotoka nje na kutozwa kodi na watu wanaotaka kujitenga. Takribani wanawake 30 waliotekwa nyara na watu wanaotaka kujitenga na bado hatujawapata, kanali wa jeshi la Cameroon aliliambia shirika la habari la AFP. Baadhi ya vyombo vya habari nchini wanaripoti kuwa idadi waliopotea ilikuwa ni kubwa zaidi ya wanawake 50. Maafisa wanasema baadhi ya wanawake hao wanateswa sana na waasi waliojihami vikali, ambapo kwa mara kwa mara huwateka nyara raia hasa kwa ajili ya kutaka kupewa fidia. Kiongozi wanaotaka kujitenga Capo Danieli ameliambia shirika la habari Association Press kwamba wanawake hao wanaadhibiwa kwa kuruhusu kudanganywa na serikali ya Kameruni. Ni taarifa kutoka nchini Kameruni. Hatimaye wapiganaji wanaotaka kujitenga katika eneo la kaskazini magharibi lenye machafuko nchini Kameruni wamewateka nyara zaidi ya wanawake 30 na kujeruhi wengine, ambapo idadi bado haijajulikana. Na jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu mbalimbali na kusababisha mtu mmoja kufariki dunia maeneo ya Mto wa Mbu wilayani Monduli. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo amesema Mei 22 mwaka 2023 muda wa saa 5:40 asubuhi huko katika kitongoji cha Magomeni kijiji cha Jangwani eneo la Mto wa Mbu wilaya Monduli mkoani Arusha. Askari wa hifadhi wa wanyama pori wakiwa katika doria ya kawaida eneo la Ziwa Nyala Waliokamata wavuvi watatu waliokuwa wakivua samaki katika maeneo yaliyozuiliwa na hifadhi. ACP Masejo amebainisha kuwa mara kwa mara kukamatwa kwa uvuvi hao kujitokeza wavuvi wengine na kuzusha vurugu iliyopelekea askari yao wa hifadhi kushindwa kuwachukulia watuhumiwa hao na kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kamanda Justin Masejo amefafanua kuwa umati wa watu walikwenda hadi kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi hiyo serikali kwa kuvunja madirisha pamoja na kuchana bendera ya taifa na kuondoka naye kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa majini katika ziwa hilo. Aidha, baada ya uharibifu huo, kundi hilo liliamua kuelekea ofisi ya makazi ya askari wa TANAPA iliyopo Mto wa Mbu, lakini wakati wakiwa njiani walivamiwa na ofisi ya makazi ya askari wa TANAPA na kufanya uharibifu mkubwa wa magari kwa kutumia malungu, mawe pamoja na kupanga mawe barabarani kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiendelee na shughuli zao. ACP Masejo amebainisha kuwa licha ya juhudi za kuwazuia kuingia katika ofisi za makazi hayo, askari wa TANAPA au waliendelea kupambana na askari wa hifadhi wa ndipo jeshi la polisi waliongeza nguvu kuokoa na kuzuia madhara zaidi kwa binadamu na mali za watu binafsi na za serikali. Aidha, kutokana na ghasia hizo, mtu mmoja alipoteza maisha na watu wengine 7 walijeruhiwa na wamelazwa hospitalini wakiendelea na matibabu. ACP Masejo amesema upelelezi wa shauri hilo unaendelea ili kubaini walioanzisha na kushiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya wananchi hususan wavuvi waliozamishwa katika maji. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu mbalimbali na kusababisha mtu mmoja kufariki dunia maeneo ya Mto wa Mbu wilayani Monduli.